Naam, hayawi hayawi huwa yakawa. Basi ni baada ya Waswahili kukaa kitako na kusema kuwa kila panapo moshi basi chini pamewaka moto. Ikiwa yamebaki majuma mawili ili iweze kutimia siku ya wapendanao, tumejikita mbele ili kukusanya baadhi ya fikra na mawazo ambayo baadhi ya vijana walionao katika kusubiria siku ya wapendanao. Hivyo basi ningependa kuanza na dada yangu hapa. Kwa jina unaitwa nani?
Kwa majina ni Sarah Auma Mwanachakize.
Labda kiufupi, umejipanga vipi kwa siku ya wapendanao ambayo imekaribia kubisha mlango?
Kwa ufupi, kwa kawaida wanajamii wanaamini kuwa siku ya wapendanao ni wanawake ndio wanapaswa kuzawadiwa kwa mara nyingi, but kwangu nimepanga iwe hata kama mume wako ama mnayependana naye ako katika Stingy Men Association, unafaa utafute zawadi pia ukamzawadie. Shukran.
Kama ulivyosikia, basi zidi kutega lako sikio kaditama hadi tamati. Basi kwa mwenzangu, kwa labda tuanze kwa jina, wanakuita nani?
Naitwa Kezia Nyangoro Mwanachakize.
Basi vile tumesikia kwamba siku ya wapendanao imekaribia, je, umejipanga vipi ili kuikaribisha siku hiyo?
Bado sijaifahamu na sijawahi tambua siku hiyo ni gani ya wapendanao inakuanga vipi.
Ama kweli wanasema Waswahili kuwa nyumbani ni nyumbani, hata kama vibandani. Sisemi kitu. Basi kwa jina wanakuita nani?
Naitwa Evelyn Muini. Oh, mimi kwa vile nimejipanga, mimi nafikiria kumzawadi mpenzi wangu, zawadi ambayo nimeinunua kwa hela zangu mimi mwenyewe ili afurahie kwa muda na wakati huo. Asante.
Naam, kama ukweli mapenzi si ya kifaurongo, jiulize kama mwanadada huyu amejitolea hivyo, je, wewe kama jamaa? Basi tumsikilize ndugu yangu. Je, kwa majina wanakuita nani?
Kwa majina naitwa Matthews Ndanyi Mwanachakize.
Basi wanasema siku ya wapendanao karibia imewadia, umejipanga vipi na mpenzi wako?
Kwangu kwa kuwa hiyo siku ni ya kuzawadi mpenzi wako, kwa kawaida mimi sina mpenzi, kwa hivyo hiyo siku itanipita tu hivyo.
Basi wanasema kila soko haliwezi ikosa kicha wake, basi hayo ndiyo maamuzi yake. Basi tumefika kwa ndugu yangu, basi tumuulize kwa jina na wanakuita nani?
Kwa majina ni Absalom Nyimbo Mwanachakize.
Basi vile umesikia wenzako wamesema, je, umejitayarisha vipi kuikaribisha siku hiyo?
Kulingana na siku hiyo wapendanao, mimi nimejitayarisha kuungana na kundi la wanaume ambao tunakutana katika hiyo siku ya tarehe 14, ambapo tutaongelea mambo kuhusu kama sisi wanaume jinsi ya kujikita na wanawake, kwa sababu naona katika harakati ya siku ya wapendanao tunapata sisi wanaume ndio tunapeana zawadi ambao hao wanawake hawawezi tupea na sisi zawadi kulingana na sisi vile tunawapea.
Shukrani sana. Kama kila mmoja alivyosema na kujitakia na kuwatakia wengine, basi tunasema njoni tumle bata ili kuku aone wivu.
Naam, pia ningeweza kutoa usia wangu juu ya hili kwamba itakuwa ni siku ya siku, siku ya nyani kumla mwanawe. Kibinafsi nimejipanga na baadhi ya zawadi kemkem za kuweza kumzawidi mpenzi wangu ambaye kidogo itakuwa ni siku ya kumvisha pete. Mfukoni nimeirindima ili hiyo siku ifanye kazi.